Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ninakusogezea stori kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo watu wawili akiwemo video vixen Aisha Juma wamefikishwa katika mahakama hiyo akikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo kulawiti na kusambaza picha za ngono mtandaoni. Mbali na Aisha Juma ambaye ni video vixen, mshtakiwa mwingine ni mfanyabiashara Samwel Philemon. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Kija Luzungana mbele ya hakimu mkazi Rashid Chaungu. Katika kosa la kwanza la kusambaza video za ngono linamkabili mshtakiwa Aisha, ambapo inadaiwa lilitenda kosa hilo Disemba 12 ya mwaka 2019 katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, ambapo alisambaza video za ngono huku akijua ni kosa kisheria. Katika kosa jingine linamkabili mshtakiwa Philemon, ambapo inadaiwa katika siku isiyojulikana na mahali pasipojulikana anadaiwa alimuingilia mshtakiwa Aisha kinyume na maumbile huku akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Baada ya kusomewa mashtaka yao, washtakiwa wote wamekana kutenda makosa hayo, ambapo upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Kutokana na hatua hiyo, Hakimu Chaungu aliwapatia washtakiwa hao masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini watakaosaini bondi ya shilingi milioni 10 kwa kila mmoja. Hata hivyo, washtakiwa hao wameshindwa kutimiza masharti hayo, hivyo wamerudishwa korokoroni na kesi yao imeahirishwa hadi Februari 26 ya mwaka huu 2020. Kwa stori zaidi kutokea mahakamani, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota Nguvu Mikandaba.